Wanakwambia ukichelewa chelewa unakuta mwana si wako. Na wewe mtazamaji, nikwambie tu kwamba hujachelewa kuitazama Gift Online TV. Karibu ndani ya Chai na Maisha moja kwa moja tukiweza kujadili maisha haya ya kila siku, na mada kwa siku hii ya leo inasema, je, uchumi unaweza kusababisha kuachana na familia yako? Moja kwa moja tutaweza kujadili mada hiyo vizuri zaidi kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Tobias Kisima, nitakuwa naye Esther hapa Mwamkwe tukiweza kujadili mada hiyo, lakini uwanja ni wako hapo pia kuweza kuweka comment kwa ajili ambacho tunaweza kukijadili kwa siku hii ya leo. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Esther, habari za asubuhi tena kwa wakati mwingine.
Salama, namshukuru Mungu tena kwa kutujalia uhai, uzima, tukaweza kukutana tena hapa katika kipindi chetu pendwa hiki cha Chai na Maisha.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Wanakwambia jogoo halei vifaranga. Hivi unaweza kunihakikishia hilo ndugu yangu?
Actually jogoo kazi yake ni kutafuta, tetea kazi yake ni kulea vifaranga.
Kwa hiyo
Ni sawa tu na wewe sasa hivi tukikuachia mtoto, kuna matukio ya kishujaa yatatokea.
hapana, hakuna matukio yoyote ya kishujaa atakayotokea, nikuhakikishie tu hilo.
Kwa hiyo hamna, yani 100% huwezi kukaa na mtoto mdogo.
Mimi ndio nimeshasema ndugu yangu. Sasa unabisha huko ndani ya mwili wangu ulikuwepo.
Hai. Kuna vitu vinajulikana bro, yani sio nikae nikujue. Actually, yani wewe huwezi kumlea mtoto. Awe wa kiume, awe wa kike.
Siwezi kabisa.
Huwezi. Bila usimamizi wa mtoto wa kike, iwe mama, iwe shangazi, lakini mwanamke.
Hiyo. Sasa unaona ni kipi ambacho labda kitaluzi wakati wa kumpikia chakula au ni kipi?
Hivi unajua mwanaume hana ule muda wa kumsimamia. Tuseme tu chakula, umetolea mfano chakula, umeshapika ukamwambia kula. Anaweza akakiacha hapo akaenda kucheza na wala usihangaike. Lakini mimi mwanamke nitamsimamia, nitahakikisha amemaliza kula na ikiwezekana kumlisha nimlishe.
Na fimbo juu.
Wewe utaweza?
Mi pia nitaweza kwa kiasi changu, ila haitofikia kama wanawake wanavyofanya. Ni uzungumze tu ule ukweli.
Ndo ya jogoo sasa hawezi kufanyaje?
Kulea vifaranga.
Kulea vifaranga ya.
Sawa, kwa siku ya leo tunaweza kujadili mada ambayo inasema je, uchumi unaweza kusababisha kuondoka nyumbani.
Okay.
Nianze kwa upande wako, sijui nianze kwangu.
Leo tukupe kipaumbele.
Leo nikupe kipaumbele wewe kwa sababu jana nilianza mimi.
Okay. Sawa. Mada inasema kwamba uchumi unaweza kusababisha kuiacha familia yako.
Ndio.
Kwa upande wa kwangu mimi nasema hapana.
Kwa nini hapana?
Kwa sababu kwani unavyoiacha familia huko unakoenda ndo utafanikiwa?
Ndio.
Utafanikiwa. Kwamba hiyo familia ndo inakuzuia baraka zako, ama hiyo familia ndo inazuia wewe kupata fursa ya hela.
Kwa hiyo nataka sema haiwezi.
Haiwezekani. Cha msingi ni kupambana. Umepambana kwenye ujenzi ukaona hujatoboa, pambana kwenye kulima. Kulima hujatoboa, pambana kwenye shughuli nyingine. Kwa sababu gani? Ukisema ukimbie familia, actually lazima mwanamume utaishi na mwanamke, mwanamke utakuwa na mwanaume. Hata kama itakuwa sio ndoa, lakini kuna wakati unafika wewe mwanaume unahitaji kuwa na familia, mimi mwanamke nahitaji kuwa na familia.
Yes, ndio.
Sasa nitakuacha wewe familia ya kwangu kisa uchumi, nitaondoka. Siwezi kuishi alone. Hata kama utakuwa na mwanamke wa nje au mwanaume wa nje, pesa bado inahitaji kutumika. Uchumi lazima utakuwepo. Atapata shida yule mwanamke, huwezi kumsaidia. Au atapata shida yule mwanaume, huwezi kumsaidia. Inawezekana. Kwa hiyo cha kufanya, kukimbia sio suluhisho la wewe kuendesha maisha. Lakini changamoto zipo, na changamoto zipo ili zikusababishe wewe kufanya juhudi kuvuka ile changamoto.
Ndio.
Lakini nyingine changamoto ni sehemu ya maisha ili kusababisha kufanikiwa. Kwa hiyo ukihaso sasa hivi, wewe Tobias sasa hivi bado ni kijana, haujaingia kwenye familia.
Ndio.
Unavyohaso sasa hivi, hata huko baadaye utajua njia gani nipitie.
Ndio.
Kwa nini? Sasa hivi kuna changamoto unakumbana nazo. Kuna changamoto za kazi unakutana nazo. Kuna changamoto za maisha ya kawaida unakutana nazo.
Ndio.
Kwa hiyo zile changamoto, namna ya kufanya wewe kuendelea na maisha ya kawaida sio kukimbia, lakini unaweza ukaangalia bajeti mnayofanya kwa siku ikoje, ukapunguza bajeti. Ama sio kupunguza budget, ukatafuta njia mbadala, pengine ni kazi. Sasa hivi kazi ni changamoto, uchumi ni umepanda, lakini kazi ni changamoto.
Ndio.
Unawaza nifanye nini? Kazi hii nadili sasa hivi na utangazaji, uandishi wa habari, naona siwezi kuendesha maisha yangu mimi. Unatafuta mbadala wa kazi, uweze utafanya nini?
Ndio.
Lakini pia kwenye hiyo hiyo familia unaotaka kukimbia, unaweza kukimbia familia, mwanamke yuko ndani umemkataza asifanye kazi.
Wewe unapambana mwenyewe. Kwa hiyo ni rahisi wewe mwanaume kutaka kukimbia. Kwa nini? Wewe mwenyewe kuna malengo, yani kuna vitu ambavyo unavifunga wewe binafsi. Kwa sababu gani? Mimi mwanamke nikitoka asubuhi nikaenda kutafuta hapa na pale, ninaweza nikarudi na 500 na 2000. Hata kama sio kupata hela kila siku, mwisho wa mwezi nitapata chochote kitu. Kuna hivi vikoba sasa hivi, naweza nikakopa mwisho wa mwezi ile hela nikalipa. Wewe mwanaume umeenda kwenye kuparangana, umepata chochote kitu tukaweka mezani tukakubaliana, bwana tunaweza kutunza familia, tule familia. Maisha hayo yanaenda. Lakini pale wewe mwanamume unamkataza mwanamke asifanye kazi, awe tegemezi kwako. Ndio hiyo unakuja mwisho wa siku unakimbia ile familia, yule mwanamke anaanza kuteseka. Kwa sababu ukisema mimi nimetoka asubuhi na wewe umetoka asubuhi, tumeenda kutafuta. Hata kama hatutapata milioni, hatutapata laki, lakini kuna kiasi tutapata, tutaweza kuendeleza maisha kwa wakati huo.
Sawa, ni jambo ambalo umeliongea ni la msingi.
Yeah.
Lakini katika familia kuna za aina mbili.
Yes.
Kuna familia ya nyumbani na kuna familia ya mfano mimi labda nikawa na familia yangu.
Okay.
Kuna ile familia ya wazazi na kuna familia ya kwako. Naanza familia ya kwako binafsi, ya mtu binafsi.
Okay. Yeah. Hiyo ndo muhimu. Ya wazazi huko ulishavuka bro.
Kuna ile ya wazazi ni ile ambayo unakuwepo unakaa nyumbani wanakuambia we nenda nenda. Nenda katafute hela, toka hapa nyumbani, hatutaki kukuona.
Na ukishafikisha miaka 18, you have to hustle.
Ile ni ya familia.
Yaani hata kama ukikaa hapo nyumbani, lakini ni lazima uhustle.
Yes, ni kweli.
Haiwezekani wewe Tobias sasa hivi kwa umri ulionao, mama yako upo nyumbani, mama yako akaendelea akabangaiza, wewe uko ndani umelala.
Yes, ni kweli sio. Lakini tunakuja kuongelea sasa ile familia ambayo ndio tunataka tuizungumzie hapa. Watu wengi wamekuwa wakikimbia kimbia majukumu, iwe mwanamke iwe mwanaume.
Okay. Yeah. Yeah.
Unakuta mwanamke mambo ameona kama hapa hapafai, akaamua kuondoka.
Okay.
Muona mwanaume naye ameona kwenye familia mambo magumu, akaondoka. Kuna taarifa moja ilikuja, mtu amepotea zaidi ya miaka 60, amerudi nyumbani na hajarudi na chochote.
Okay.
Ilitrendi sana hapo. Mtu alipotea tu ghafla, baada ya miaka 60 amerudi nyumbani.
Akarudi nyumbani.
Amerudi hana chochote. Ni jambo la kushangaza.
Okay.
Jambo la watu wengi sana wanakimbia familia kutokana na swala zima la uchumi.
Yes.
Na ukiongelea ni jambo ambalo ni kweli. Uchumi ukikaba, mtu akiangalia hapa mambo yamekuwa magumu, watu wengi huwa wanakimbia.
Lakini that is no, yani hiyo sio njia sahihi.
Ndio, sio njia sahihi, lakini unajua unakimbiaje.
Yeah.
Ndio, ninaweza nikakimbia familia, nimeacha familia ndio.
Okay.
Lakini kule nilipokimbilia nikaenda kupambana. Nimeenda kupambana nikarejesha kitu nyumbani.
Sasa kuna wale, sasa hapo kwenye hiyo hiyo mada yako, hiyo topic ambayo watu kukimbia, kuna watu wa aina mbili.
Nilikimbia hapo. Ndio.
Yes, kuna wakati ndio hapa ni Kilimanjaro, nikaona sina riziki hapa, changamoto napitia nyingi, lakini kukimbia ni ile kukimbia without kuaga, yani unaondoka uage ufaini, hiyo ni kosa.
Umeondoka tu.
Kwa hiyo ni kosa.
Ndio, wapo wengine pia wanafanyaga hivyo.
Kwa hiyo wewe bora tukubaliane.
Hawaagi, yeah.
Unajua pale unapoondoka unamwacha mtoto na mwanamke, yale maumivu mwanamke atakayopitia na yale machungu watoto wanalalamika baba hatumuoni nini, inaweza kukusababisha huko unakoenda ukapitia magumu kuliko yale uliokuwa nayo Kilimanjaro.
Yes, ni maumivu makubwa kweli. Zaidi. Yes.
Lakini tumekubaliana, mume wangu, mke wangu, hapa tunaona hali ya maisha iko hivi, naomba niende mkoa mwingine ama naomba niende wilaya nyingine, tutawasiliana, nitakuwa natunza familia, chochote nitakachokipata nitatunza. Na kweli ukienda kule, naenda kufocus kwa kile kilichokupeleka. Ukipata chochote kitu tunza familia. Sasa hapa sana sana tunadili na wale, sio wale wanaoaga ama wakienda wanatuma.
Kweli.
No, tunazungumzia wale ambao nimeona uchumi upo, sina chochote, kazi ni ngumu, hakuna ajira, nimeamua kuondoka mazima. Ndo hao ambao tunadili nao. Yeah.
Yes, ni kweli.
Okay.
Lakini ukiona mambo magumu nyumbani, tafuta sehemu ukatulie, ukapambane.
Yeah.
Sio ukatulie ukae tu hivi.
Na hilo liko hasa kwenu wanaume.
Sijasema kwamba wanaume ndo wanakimbia majukumu.
Mimi ndo nimesema. Na mimi nimesema, sio wewe, wewe hujasema.
Wewe umehakikishia wapi kwamba wanaume wanakimbia majukumu?
Familia nyingi wako mama wenyewe na watoto.
Wakina mama ndo wanapambana.
Familia nyingi wako mama wenyewe na watoto.
Ni kweli. Yes, ndivyo.
Sababu ni nini? Hata sio hawajagombana, bora hata tungekuwa tumegombana, tungesema ule ugomvi ulisababisha mimi na wewe kutengana. No. Hawajagombana, kaona tu hapati kazi, uchumi mgumu, ajue afanye nini, anakimbia. Lakini hiyo sio sababu. Cha msingi yani tafuta namna, unaweza kuomba vibarua kwa mtu, kunyeshea maua. Cha msingi nini?
Ndio.
Unapata chochote kitu. Hivi unajua kuna story ambayo niko nayo.
Kijana tu mdogo alikuwa na familia. Let's say kama wewe hivi, rika letu hivi.
Mhm.
Alikuwa na hustle sana. Alikuwa mwenyewe, mama yake aliondoka akamwacha mwenyewe, baba yake ni mtu wa pombe tu, alimwacha na baba yake, baba yake ni mtu wa pombe.
Mm. Ndio.
Kijana akaanza kuhustle, kutafuta kazi, anakosa, sokoni anaenda ile kubebea watu mizigo. Unajua sokoni anaenda watu wanataka mkubebee mzigo, unampa 200, 500.
Mm. Ndio.
Akafanya kule akaona no bado. Akaenda akawa anapita sasa kwenye manyumba ya watu. Naomba nioshe vyombo. Ni kijana wa kiume.
Mm.
Naomba nioshe vyombo, kuna nguo za kufua au nifanye usafi. Akafika sehemu akapewa ajira, yani like kazi analipwa kwa siku ya kunyeshea bustani.
Mm. Ndio.
Alifanya kazi vizuri mpaka yule mama akaja akamfungulia duka la biashara.
Mm.
Imagine. Kuanzia kwenye kunyeshea bustani, yani ule uaminifu, unajua kwenye kazi uaminifu ni kitu kimoja kikubwa sana.
Yes, ni uaminifu. Mm.
Unaweza kuonekana tu ni mfanyakazi wa kawaida kama hivyo ananyeshea bustani, lakini yule mama akimtuma hata mbolea, hata ikibaki 200 lazima arudishe.
Anarudisha, yes.
Anafanya kazi kwa uaminifu, kwa wakati, anajituma. Yule mama aliona ile kazi sio saizi yake. Alimbadilishia, akafungua biashara, yule kaka ndo akawa msimamizi. Sasa imagine angekimbia, angeona majukumu yale yanamshinda, angekimbia ingekuwaje?
Angekosa kazi hapo.
Angekosa kazi.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa zaidi tuwe waaminifu pia kwenye kazi za watu. Hata kazi yako tu binafsi umejiajiri ama biashara yako umefungua.
Mm.
Ukiwa mwaminifu wewe mwenyewe unaweza ukafika mahali.
Mm. So unadokoa dokoa leo, kesho unadokoa.
Leo umepata mteja labda imezidi tu 2000 umeificha.
Mm.
Unasahau kwamba hii 2000 nikiiweka inaweza tukaongeza mtaji. Kama ni kikombe tunaweza tukanunua vingine vitatu.
Yes, kweli. Mm.
Kwa hiyo yani mtu anakuambia unaiba mfuko wa kushoto unaweka mfuko wa kulia. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho sio tu kwamba umeajiriwa, no, kuwa uaminifu kuanzia wewe binafsi.
Akakulia, yeah.
Yaani kuwa na uaminifu wa kwako binafsi.
Ndio.
Na watu wengi tunaona hata makazini watu kupandishwa vyeo ni kutokana na nini? Uaminifu. Sio kwamba unaweza kukuta tupo kwenye taasisi moja, mimi nina elimu ndogo zaidi, wewe una elimu ya juu zaidi.
Mm. Ndio.
Lakini mimi nikapandishwa cheo ambacho sikustahili. Kwa nini? Ni ule uaminifu na busara. Yaani kuwa mwaminifu lakini pia busara.
Mm.
Kuna maneno ya kuzungumza mbele ya watu na kuna maneno sio ya kuzungumza.
Mm. Hiyo inasaidia.
Yeah.
Unajua umeongea kitu, kuna maneno ya kuzungumza mbele za watu na kuna maneno ya kuzungumza.
Yeah.
Yaani kuna maneno ya kuzungumza sehemu na kuna maneno hutakiwi kuyazungumza.
Sio ya kuzungumza, ya.
Ni kitu ambacho wengi wanafeli kwa sababu mtu unakuta anaingia tu ofisini, tu siri hapo.
Kabisa.
Kweli unaniambia ndo utapata kazi ambayo utasema ujikimu, utaacha kukimbia familia? Kwa hali hiyo, lazima uweze kukimbilia familia.
Lazima. Alafu sasa hivi watu walio wengi wanasingizia, oh nimelogwa, sijui nini. No, uchawi wa kwanza ni wewe binafsi.
Hakuna anayekuloga.
Sasa umepelekwa tu kwenye kazi, umekutana na jero hapo, pengine ni kamtego, umepita nayo.
Mm.
Kesho umekutana na kikombe umevunja.
Mm.
Kesho kutwa umekutana na hiki umepita nacho. Kwa hiyo unakosa uaminifu wewe mwenyewe.
Mm.
Sasa mtu let's say kwa house girl. Leo umedeki au tu mtu anakutega. Ametoa nguo za kufua akaacha hela kwenye mfuko. Umeikuta ukapita nayo. Ya anatule kumbe anakutega.
Mm.
Kesho umekuta hiki umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi. Usemi au unaharibu kitu lakini usemi. Unajua kuna yule mtu anapenda umeharibu kitu, mwambie mama, baba, leo samani imetokea 1 2 3.
Mm.
Ile anakuwa kabisa anaona huyu yes hajafanya kwa makusudi. Sasa wewe unaharibu vitu uzungumzi, unakosea usemi.
Ndio.
Kwa hiyo unakosa uaminifu. Hata mzazi, yani hata yule mtu aliyekuwa unayefanya kazi kwake anaogopa hata kusafiri. Maana yupo lakini kuna vitendo unavifanya ambavyo sio sawa.
Ya, ni kweli.
Akisafiri itakuwaje?
Mm.
Kwa hiyo watu wanafanya, kuna vitu ambavyo ni vidogo vidogo sana lakini vinakukosesha wewe fursa iliyo kubwa kutokana na kile kitu kidogo ambacho wewe unakiona, mbona cha kawaida hiki?
Mm.
Kutukana tu mbwa, mbona kawaida? No.
Mm.
Hivyo vitu ndo wewe vinakunyima fursa.
Ndo vinakunyima fursa, ya.
Ya, sasa hivi unaambiwa sehemu zilizo nyingi watu hawaangalii vyeti.
Mm.
Unaweza ukasoma mpaka umesoma tena, lakini akatokea mtu ambaye ameishia la saba, ana uaminifu, ana utulivu, ana yani ile mazungumzo anavyozungumza, akapata kazi ambayo wewe mwenyewe ukiona, yani wewe mwenyewe wenye vyeti vyako huwezi kupewa.
Yeah, ni sehemu nyingi zipo hivyo. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu tu sasa hivi kikubwa ni uaminifu. Yani uaminifu ni nafasi kubwa sana ambayo wewe inaweza kukuweka mahali ambapo hujastahili.
Uaminifu ni kitu cha msingi, lakini nilitaka sasa tutoe ushauri hapa.
Yeah. Okay.
Siku zote kwenye ugumu ni mtu pia unaweza ukasababisha pia pakawa na ugumu.
Kabisa.
Huwezi ukawa kwenye familia kila siku ugumu ugumu na angali hufanyi kazi.
Yeah.
Na angali haui na fikra pia kufanya kazi.
Haujitumi ya kujiongeza, ya.
Mimi nimekaa labda nyumbani nikafikiria ni kipi ambacho ninaweza nikafanya.
Kuna mafundi wengi wanajenga.
Okay.
Naweza nikasema kwa kuwa mafundi wanajenga, ngoja niende nikaombe kazi pale, nitaambia naomba nikuletee tofali, nikukorogee mchanga, nikuletee.
Nibebe mchanga, okay.
Ile itakupa fedha kujikimu. Ukifanya kazi vizuri leo, kesho ukafanya vizuri, yule mtu atakuwa anaanza kukupigia simu yeye mwenyewe.
Ya, hata hii mfano anapata kazi za mikoani, anasafiri na wewe.
Halo, njoo. Yes. Anaenda na wewe.
Ya.
Unakuwa umeshajitengenezea njia ya kuweza kupata kazi ya kujikimu maisha, uondoke nyumbani.
Umeongelea kujenga nikakumbuka kuna mahali mafundi walikuwa wanajenga.
Mm. Mm.
Nyoka tu huyu wa kubeba.
Mm.
Anaambiwa sasa huyo boss, yani huyo fundi mkubwa ni chali mdogo tu zaidi ya yule ambaye ni nyoka.
Mm. Mm.
Sasa fundi akamwambia niletee tofali bwana, fanya haraka. Sasa unajua mafundi tayari yupo juu kwenye lenta, yani anafanya mbio mbio.
Mm. Yes, najua
Dogo sasa akaona mbona huyu kama ananipelekesha afu mimi nikijiangalia mimi ni mkubwa kwa, akamwambia shuka na wewe uje ubebe.
Mm. Mm.
Imagine sasa nyoka unamwambia tajiri yako shuka na wewe uje ubebe.
Shuka. Unajua ni tofauti na afu hiyo ipo sana.
Yeah.
Unakuta sasa hivi mabosi wengi unakuta ni kijana alafu ambao anamfanyia kazi unakuta ni mkubwa.
Ni mkubwa zaidi.
Yes, ipo.
Kwa hiyo yani no cha kikubwa, lakini pia kingine tujifunze kwamba kuheshimiana.
Mm. Yes.
Haijalishi ni mtoto wa miaka 2, hujui ana nini.
Mm. Ndio.
Hivi unajua kuna mtoto na miaka 2 lakini wazazi wake wana nafasi sehemu. Wana jambo sasa wewe unapomuonyesha dharau yule mtoto, hata ikatokea unataka kupewa kazi kwao, yule mtoto yani anaweza akawa chanzo cha wewe kukosa ajira.
Mm. Kabisa kweli.
Kwa hiyo tujifunze kuheshimiana. Mdogo mheshimu mkubwa, mkubwa mheshimu mdogo. Huwezi kujua huyu ni nani au baadaye atakuja kuwa nani.
Mm. Atakuja kuwa nani? Yes.
Unaweza sasa hivi ukamchukulia mtu poa, baadaye ukakuta yeye ndo unaenda ofisini kwake kumuomba kazi.
Mm.
Au ili ufike sehemu fulani lazima upitie kwake. Anakusainiaje jambo lako alafu tayari ulishamdharau?
Hatuwezi. Tena kama fani kama hii ya kwetu hii. Unakuta mtu ndo bosi wako kazini.
Anakusaidiaje? Kwa hiyo tujifunze kuheshimiana mkubwa na mdogo.
Mm.
Tujifunze kuheshimiana, tuwe na uaminifu, lakini pia tuangalie vitu vya kuzungumza.
Yes, kweli. Ila yote ya yote tusikimbie familia, tupambane nazo mwanzo mpaka mwisho ndugu yangu.
Yeah.
Hakuna kukimbia majukumu.
Lakini pia ukiingia kwenye familia, jaribu kumuomba Mungu.
Muombe Mungu, nipo na familia.
Unajua unaweza ukamuomba Mungu, ukashangaa tu asubuhi umeamka huna hili wala lile, simu ikaita.
Chapu.
Oya, njoo sehemu fulani, kuna kazi hapo.
Mm.
Kwa hiyo hebu tumshirikishe Mungu awe wa kwanza katika kile ambacho tunakifanya.
Inakuwa ni yes, kabisa. Mm. Itatusaidia hiyo.
Hiyo inasaidia sana.
Mm.
Kuna mtu alishashuhudia mahali akasema alikuwa anadaiwa kodi na ilifika hatua kwamba leo kaambiwa na mwenye nyumba, ilipita miezi 2 hajalipa kodi.
Mm. Mm.
Mwenye nyumba akamwambia kesho namuita mwenyekiti wa mtaa nitoe vitu vyako nje uondoke.
Mm.
Alikuwa hana hata 100. Yaani asubuhi anaamka, anaangalia simu, message katumiwa hela.
Mm.
Mtu alikuwa anamdai zaidi ya miezi 6.
Mm. Akaja kaituma.
Akamtuma asubuhi, ambayo hiyo hiyo siku ndo siku ambayo alikuwa anakuja kutolewa vitu ndani.
Mm. Mm. Jambo la kushangaza hilo.
Kwa hiyo tujifunze kuwa na upendo na watu, tujifunze kuwa na uaminifu, tujifunze kuheshimiana.
Kabisa.
Unajua maisha yakiwa magumu, kukimbia sio sababu.
Mm.
Cha msingi pambana, utafute nia. Kama mimi na wewe Tobi tunaheshimiana, kuna hali ngumu unapitia, ukiniambia maybe naomba nisaidie 1 2 3, na kusaidia.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Kunakuwa heshima.
Tunaheshimiana, tuna uaminifu, tunaaminiana.
Mm. Mm.
Sasa let's say mimi na wewe kila siku ni kwaro, unakuwa na shida, nitakusaidia?
Mm. Haya, utasaidia.
Huwezi kusaidia. Lakini tukiwa tunaheshimiana, tukiwa na upendo, everything inakuwa okay, kwa sababu tayari ulishajenga kitu kwa mtu,
Mm. Mm. Kitu ambacho kipo ambacho kinaelezeka na kinatatulika.
kinatatulika. Kwa hiyo mtazamaji wa Gift Online TV, tusikimbie majukumu kwa sababu ya uchumi.
Mm.
Cha msingi ni kupambana, kumuomba Mungu ili aweze kukufungulia milango ya baraka, uweze kulea familia yako vizuri, uweze kuitunza vizuri. Hii ni Gift Online TV, tukutakie siku njema ya Maulidi, lakini pia weekend njema. Tunakutana kwa siku nyingine ya Jumatatu.